Osha.
Umekubali makosa?
Eh, nimekubali.
Hajakubali huyu.
Nimekubali. Eh. Amadam sare hizo.
Wewe usiniguze.
Sare jo.
Usiniguze. Wewe.
Eh.
Ajikune hadi kesho. Hadi kesho.
Eh.
Kubali kuongea.
Wewe.
Kuja, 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 kuja.
Hebu achana na huyu.
Najua nataka uongee sasa.
Ndaongea.
Uongee, Mipango yako.
Ndasema.
Wacha kunishika. Wacha kunishika. Nani amekwambia kuja hapa airport? I'm talking to you. Nani amekwambia kuja hapa? Kwanza umekuja kuweka watoto wangu kwa baridi hapa kwa nini?
Wewe mwanaume.
Wacha mimi sitasikia.
Ulitoka hapa miaka ngapi iliyopita?
Hiyo sio neno. Mimi nyakati nimekuweka mahali nimekuweka unakaa hapo mpaka nikuokote.
Uliniweka wakati penye uliniweka ulikuwa.
Sikia, sikia, sikia. Mimi sina
Hebu sikia vile huyu kitu inaongea.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, tumeambiwa hapa na daktari mwisho kwamba anatuletea mtu na tunaona ametuletea hapa Mato ambaye tunamjua sisi wenyewe vizuri pia. Na tutaka tujue amemleta kwa nini, kwa sababu hatujui mbona amemleta. Mato kwa aje?
Ah, niko fiti.
Salama?
Niko salama kabisa labda.
Hata mimi niko poa.
Ah,
Ah, daktari, ni huyu umetaka kutuletea?
Ya, huyu ndio mtu ambaye nimewambia na namvuruta akuje na ndio huyu amefika. Ndio.
Unajua sasa si hatuelewi mbona umetuletea yeye. Tulikuwa na yeye tunamjua, lakini hatujui mbona umetuletea yeye.
Sababu huyu kuna mbinu ambayo alikuwa nayo na nimetaka nimlete mwenyewe aweze kuthibitisha na aongee mbele ya watu mipango ambayo ako nayo. Habari ya kijana.
Nzuri.
Shukuru umefika.
Nani? Huyu mzee ni nani?
Huyu anaitwa Daktari Magongo.
Sasa fomu yake ni gani? Yeye mmenitia hapa shughuli ni gani?
Sasa ndo nataka tusikie anasema namna gani.
Okay.
Tumpe tu nafasi.
Habari ya kijana.
Nzuri.
Nashukuru kwa kuona. Naamini umefika salama. Hata mimi sina ubaya na unajua ni vizuri nimekuita ili tuweze kuongea. Sababu mimi vile umeambiwa, mimi naitwa Daktari Magongo na kuna malalamishi nimeletewa hapa na huyu msichana kwamba kuna vitu zake ambaye amedhulumiwa kidogo hapa na pale, na sijui kama unajua hiyo mambo.
Anatambua kiasi. Tumesema tu daktari nani?
Magongo.
Magongo. Oh, Magongo natambua poa.
Ni vizuri. Sasa unajua vile wakati alinieleza, mi nikapiga darubini yangu na kuna mambo ambayo nimeona na kuna mbinu ambayo uko nayo, na ndio maana nimeamua kukuita hapa. Sina ubaya na nimekuita tuongee ili tujue vile tunasuluhisha, sababu unajua huyu ni mnyonge na siwezi furahia kuona akidhulumiwa. Na kwanza kabisa na ni mtu ambaye hajiwezi na siwezi ona mnyonge akidhulumiwa na mimi nimenyamaza. Na naamini unajua hii mambo ambayo naongelea na plani ambayo uko nayo na si hata uko nayo umekuwa nayo.
Wewe mzee nikuulize, nani anadhulumu mwingine? Yes, najua lakini mimi sijamdhulumu. Sasa sijui mbona umeniita kwanza hapa.
Najua sijataka naamini unajua kitu ambayo niko nakuuliza.
Usiende tu direct to the point man. Niko na mashughuli zile nafaa nifanye. Sasa nashangaa nini niko hapa nafanya.
Pole pole pole, si ndio maana nimekuambia pole, ndio maana nilianza na samahani, sababu nilijua ulikuwa na mashughuli na hiyo shughuli ambayo ulikuwa unaenda kufanya haikukuwa halali.
Wewe unajua aje hiyo? Shughuli gani hiyo kwanza unajua na nataka kufanya? Pia tu unapayuka payuka tu hapa unasema vitu hakuna. Niko na shughuli za maana na mimi nafanyanga shughuli zinaeleweka. So wewe daktari ndio sikuelewi wewe shughuli yako ni gani kwanza hapa?
Najua unajua kitu ile nakuuliza.
Mimi sijui kitu yoyote labda sasa
Hiyo mipango ambayo umekuwa nayo, hiyo shamba ambayo umekuwa unaenda kuuza.
Shamba naenda kuuza gani? Mimi siuzi shamba ya mtu. Mimi nimeweka tu document za mzae. Hizo ndo shughuli mimi hufanyanga zao. Shamba gani nauza?
Mato, kuna shamba unataka kuuza?
Hakuna kitu nataka kuuza, nauza kwa nini kwanza?
Najua sijataka tusumbuane ama ndio maana unajua nimekuita tuongee tu kama watu wazima. Unajua ni rika ya mtoto yangu, ndio maana
Hapo sasa imeingililia wapi? Wewe Binai, hizi ndo shughuli unaniitia hapa. Mambo ya shamba simuulize mzae na madha. Hizo mimi unaniulizia.
Unaona Mato, nadhani tumekuwa na wewe mwisho.
Ah.
So unajua kitu inaendelea ni nini? Unajua msichana anapitia nini, si ndio?
Najua nini anapitia, najua kila kitu anapitia, lakini sasa mimi inanihusu wapi?
Unajua.
Okay, haikuhusu, lakini si tukiwa na wewe tulikuwa tukausaidiza kumsaidia msichana.
Ndio hivyo sasa. Na tuko hapo bado.
Na ndio maana tuko hapa tena tumsaidie bado. Sasa daktari amekuleta hapa. Kama unajua hiyo story ya shamba yenye anaongelelea labda useme mwenyewe.
Mimi sijui kitu yoyote. Hizo vitu zote si mzae ndo anajua. Mimi sifanyangi hizo shughuli hizo. Huyu kwanza siwezi hata jaribu kumdhulumu. Hiyo siwezi. Si unaona mara ya kwanza mimi kwanza nilikuwa najaribu kutetea hii story. Sasa mimi sijui mbona mnaniingiza ingiza hapa kwa hii maneno. Daktari sasa mimi hata sikuelewi pia wewe.
Sasa unajua usitake tufikishane pahali pabaya sababu asiyekujua usidharau mtu ambaye humjui.
Hata kudharau ni kitu tu tunaongelelea kwa meza. Mimi sijui rada yako ni gani.
Ndio hata ndio mimi nimetaka tuweke hii mambo tu hapa tujue vile tunasuluhisha, sababu hiyo majina kwa hiyo vitu unaona imeandikwa jina yako, si ndio?
Na hizo ni vitu zimeandikwa jina yangu na ziko na mzae. Sasa sijui mbona unaanza kuleta leta mambo mingi hapa.
Unamaanisha nini kwa majina yake nani daktari?
Hizo makaratasi za shamba. Ndio maana ametaka kwenda kuuza.
Wewe mzae pia wacha uongo, naenda kuuza shamba gani tena?
Za nani? Za mzae ama za Jane?
Za huyo msichana.
Sasa ndio naenda kudhulumu huyu msichana jamani.
Ah ah.
Mzae hizi ni gani unaleta?
Si mzae alichukua documents akaweka kwa jina yake, sio ya huyu.
Majina ziko kwa huyo kijana.
Hey.
Wewe mzae wewe ni sasa hapo hapo daktari sasa unaanza.
Zilifika aje daktari, zilifika aje kwa huyu?
Alibadilisha.
Huyu ndiye alibadilisha?
Hizo ni uongo wewe mzae. Anabadilisha aje hizo majina?
Najua
Nani huyo John mzee mwenyewe anajua kama alibadilisha?
sababu unajua tunawaeleza sasa, sababu mwenyewe amekataa kujieleza, na unajua naweza kufanya hata mwenyewe uongee tu ili uongee mbele ya watu.
Acha kuongea vitu uwezani nazo man. Hizo ni vitisho mimi sikubalingi, unajua.
Unajua nimetaka tu tuongee kwa upole, usifanye tufikishane mahali ambayo sijataka.
Wewe kwanza mimi ni nani kunipotezea masaa? Niko na mashughuli za kufanya. Wewe hizo vitisho zako jiweke kwa mfuko man.
Sasa utaongea ama hautaongea?
Sinaongea nini na hakuna kitu nimeshamaliza kuongea kwanza. Mimi hata sijui mbona binadamu umeniita hapa.
Hii kiburi isaidie, hii kiburi.
Ni yangu si yako hiyo kiburi ni yangu. So sijui mbona unasumbuana kwanza. Mimi nadhulumu aje huyu mdem na mimi ndo nilikuwa najaribu kumsaidia pia.
Naamini unajua kitu ambayo niko nakuuliza.
Hizo sasa wewe jiwekee man.
Sasa unasema hujui chochote.
Sijui kitu yoyote ile unajaribu kusema.
Unajua sijataka ni unajua nimekuonea huruma sababu wewe ni kijana yangu. Wewe ni umri ya kijana yangu.
Mimi si kijana wako.
Unajua ni rika ya kijana yangu.
Hiyo jiwekea.
Sasa sijataka.
Mato, usiniambie ni ukweli ulibadilisha majina.
Nabadilisha aje Binai? Hizo ni vitu siwezi fanya. Mimi vitu zangu mimi hupenda kufanya zikiwa straight.
Juu tukiwa na wewe mwisho nilikuwa naona hata ulikuwa side ya Jane.
Sasa nashangaa huyu nani tena mnamuita hapa anza kuniambia vitu mimi sielewi.
Unajua watu ni kuongea. Na nimetaka tu uongee sababu tuko hapa watu wanne.
Sasa ndo nimekuambia sijui kitu yoyote.
Tujue vile tunasuluhisha, tumalize tu hii maneno kwa amani.
Hakuna kitu yoyote najua. Hakuna kitu yoyote najua.
Sijataka tufikishane mbele ama tufanye nini ama nichukue hatua ambayo hutapenda wewe mwenyewe.
Wewe chukua hatua ile unataka kuchukua. Mimi hakuna vitisho mimi huogopa. Kama najua ni kitu nafanya straight, nafanya straight.
Jane, unaamini hii maneno tunaambiwa hapa kwamba huyu ndiye alibadilisha majina yako kwa jina nini, kwa nini zako?
Kulingana na kitu nimeona hapa huyu daktari amefanya, naamini.
Sasa pia wewe unaanza kuniruka na nilikuwa nakusaidia.
Ah ah. Imefikaje hadi documents zangu imetoka kwa jina ya John ikakuja kwa jina yako?
Sasa hapo ndo sijui. Sasa labda huyu daktari atuambie. Mimi document mimi najua tu ziko jina ya John.
So, unajua nakuuliza kwa mara ya mwisho kabla nifanye vitu ambayo nafaa nifanye.
Wewe fanya kenye unataka kufanya, mimi utanitishia.
Sababu unajiona wewe ni mwanaume na unajua hii kiburi haisaidii. Wacha nikuambie tu nikupe mawaidha kama kijana yangu, hii kiburi haisaidii.
Pia wewe unaanza kuleta za ovyo.
Nani mko na plan gani na John na hii Mato?
Mimi hakuna plani yoyote niko nayo. Si mimi ndo namwekeanga tu hizo document zake fiti.
Wewe ndio unamwekeanga documents.
Mimi sina nini yoyote pia.
Baada ya kuweka documents sio wewe ulibadilisha majina.
Nabadilisha kwa nini? Mbona nibadilishe?
Na venye amerudi umempea documents zake?
Mimi ndo niko nazo tu bado sijabadilisha hizo jina yoyote.
Hajakuitisha bado, mbona hujampea?
Hajaniitisha kitu yoyote. Juu ile time ingine tulikosana kosana, so mimi hata nikamwacha niende chini kidogo.
So kutoka hiyo time venye mlikosana hamjapatana tena.
Hatujapatana tena.
Vile mchana umekuwa wapi? Asubuhi vile ulitoka.
Asi mimi nimekuwa tu mashughuli zangu, maskodi tu zangu za kawaida.
Umeenda biashara?
Hakuna biashara yote nimechapa leo asubuhi kwanza.
Sasa tayari umefika.
Ulikuwa umeenda kutafuta customer kuuza shamba.
Customer gani? Binai pia wewe unaanza tena kuniingililia gani?
Hapana, unajua okay.
Nasikiza huyu mzee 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 hivi design. Wewe kwanza umuoni. Anakaa tu uongo full.
Sasa nataka
Unajua ungeongea ukweli ingekuwa rahisi. Jane, mbona huna kitu ya kusema? Umenyamaza kabisa.
Juu mi sasa sielewi.
Wewe Jane pia unaamini huyu?
Oh, documents ilikuwa kwa jina ya John. Tena nasikia saa hii ati iko kwa jina ya huyu Mato. Na tena alikuwa anapanga kuuza.
Hiyo ni kukupanga, wanakupanga hawa wasee.
Sijui.
Hawa wasee wanakupanga.
Naomba utoke kidogo sababu kitu ambayo nataka kufanya hapa.
Bila kwani pia yote unaenda.
Sasa unajua nani uko tayari kuongea kulingana na venye unaulizwa, usifikirie ni mchezo.
Kuna vitu leta kenye unaleta.
Kama ni ukweli,
Uko na panga, mimi pia niko na yangu. Toa yako.
Kwa sababu kazi ambayo nataka kufanya hapa.
Lakini Mato isikuwe unataka kuuza vitu zangu.
Mimi nauzaje? Ah, cha hizo mdem pia wewe.
Umekataa utaongea. Unajua kiburi nakupea nafasi ya mwisho, utaongea ama utaongea?
Mzee uko na vitisho. Tupa kenye unataka kuleta. Mimi niko na panga yangu, wewe uko na yako gani?
Mimi
Unatembea na panga na nini Mato?
Ah, wewe hii mimi mtaa lazima ukae rada.
Mato kwani umeshakuwa mbaya sasa hivi?
Ukaange tu hivi hivi holela holela.
Kuanga tu hivi. Mimi huwa sitembei na vitu vingine, mambo ya panga ama nini. Hii ndio silaha yangu. Sasa nakupa nafasi ya mwisho kama utaongea ama utaongea kwa lazima.
Si uniongeleshe kwa lazima nione.
Sawa.
Ah, hizo ni unanitupia. Rada.
Siongei mengi. Wewe mwenyewe utaongea.
Binan. Form ni gani tena?
Ah ah. Kwani ni ukweli ulikuwa unauza vitu zangu?
Hebu
Ai, nini? Hebu enda huko.
Rada. Binan,
Hebu acha kunikuna karibu na mtoto wangu. Kumbe ni mwizi huyu.
Man, Binan.
Hebu mtupie ingine tena, kumbe ni mwizi.
Man.
Anajifanya ati ananisaidia, kumbe ni mwizi. Ai,
Nataka tu mwenyewe akubali kwamba amefanya hii kitu. Wacha tumpe tu nafasi. Akubali mwenyewe kwamba amefanya hii kitu.
Si amefanya, ona vile anajifanya hapa.
Acha aongee tu mwenyewe aseme kwamba amefanya, kwa sababu mwenyewe hajakubali.
Ai. Man, Binan, simamisha hii story jo.
Kama uko tayari kuongea tutasimamisha.
Ndabonga. Ndabonga.
Ongea tu kama unajikuna hivyo utasimamisha, ongea.
Ndabonga. Binan, sitadanganya jo. Hizo ma document jo nilichukua. Sasa mzae nilikuwa naona ni kama hawataki kunilipa. Nikaamua acha nijilipe.
Ukaamua kujilipa.
Nikabadilisha hizo majina.
Kumbe ni mwizi.
Kama majina ziko kwako.
Yaani tu hiyo ilikuwa tu ni kuweka tu bidhaa zangu kawaida. Lakini sasa
Sasa utakubali kuongea?
Ndaongea.
Unajua kiburi nimejaribu kuongea na wewe. Sijai dharau mtu. Hii kiburi si
Ah, man, simamisha jo hii story.
Kuja, kuja, kuja. Kuja mpaka hapo. Piga magoti hapo. Piga magoti hapo, kuja mkae. Nataka aongee sasa mkisikia, sababu najua mimi ningesema.
Man, simamisha kwanza hii story jo.
Utaongea sasa.
Ndaongea.
Nataka uwaelezee mwenyewe.
Nitaongea.
Mapango yote ambayo ulikuwa nayo asubuhi ulikuwa wapi?
Nishaelezea.
Asubuhi ulikuwa unaenda wapi na nyuma tu?
Mazee nilikuwa naenda kucheki hiyo mteja wa shamba.
Kwa hivyo ulikuwa unataka kuuza shamba.
Sitadanganya. Nilikuwa nataka kuuza jo, juu mzee alikataa kunilipa na venye ngori inaenda. Nimeona acha nijilipe.
Shamba unajua mali ziko? Mzee alikuonyesha, si ndio?
Kila kitu najua man.
Na unajifanya hapa ati unanisaidia. Mbona ulijifanya unanisaidia?
Ma, simamisha kwa.
Wacha ajikune kwanza.
Sasa Matusi alikuja akiwa sawa tu tukiona kama anakusaidia.
Si ni mkora huyu.
Shughuli shughuli hapa nyuma.
Si we ati nikusugulie. Hata huna adabu.
Hizo jo. Ni situation, madam.
Situation gani? Wewe ndio unajifanya hapa ati unanisaidia. Uko na kuna huzuni na situation yangu, kumbe wewe ni
Daktari, simamisha kitu.
Huyo mzee na bibi yake na huyu sijui nani mkora wao. Hao watu wote ni wakora.
Imetosha.
Umekubali makosa?
Nimekubali.
Hajakubali huyu.
Nimekubali. Madam sare hizo.
Wewe usiniguze.
Sare jo.
Usiniguze. Wewe. Ajikune hadi kesho. Hadi kesho.
Kubali kuongea.
Wewe.
Kuja, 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 kuja.
Hebu achana na huyu.
Ndio nataka uongee sasa.
Ndaongea.
Uongee mipango yako yote.
Ndasema. Ndasema. Ai.
Pika jisugulia ishi.
Hii ni maajabu wala.
Jisugulia hii, jisugulia hii. Haya.
Huyu ungemwacha hivi hadi kesho.
Ngori.
Na nataka utulie sasa ueleze mpango yote ile ulikuwa nayo. Unajua kiburi haisaidii. Mimi hata sikutaka
Sasa mbona ulikuwa na kiburi, Mato? Mbona ulikuwa na kiburi?
Si hata kiburi jo.
tupishane hapo.
Mimi siamini hizi rada.
Ne?
Umesema uko na pango, uko nayo?
Si ilikuwa tu vitisho baridi.
Utaniletea documents. Umesikia?
Ndaleta.
Utaleta na nataka saa hii.
We.
Nazitaka leo hii.
Man, hiyo story ni ngori.
Nazitaka leo.
We. Man, bilani hizi ni gani jo? Umeniita tu hii njia yote ni kama nianze kujikuna kafala hivi.
Kumbe mkora.
Hapana, unajua sasa mimi nani Mato, mimi usinilaumu. Ungekuja hapo uanze kuongea au ungefanyikiwa kitu kama hii. Kitu kama hii ingekufanyikia. Ungeongea tu vizuri. Hata kama wewe ulikuwa na shida na huyo mzae, si ungesema tu mzae mimi nilikuwa namdai ilikuwa hivi na hivi ndio maana nika nini.
Bro, si hata hivyo. Niliona hii story venye inaenda jo, vitu pesa zangu zitapotea jo.
Na ukaamua kuchukua documents zangu uuze.
Niko tu najilipa. Juu unajua mzae atakulipa kama nikukulipa.
Na unajua vizuri niko na loan.
Mimi nilijua tu mzae atakulipa kama nikukulipa.
Eh? Atanilipa wapi? Umeona vile amenizungusha.
Mato, after umeenda kwa hali ya huyu msichana ukaona anaishi tena, wewe pia ulikuwa unataka kumfanyia hivyo jamii.
Si hata hivyo, lazima uweke tu reservation yako jo. Pia mimi ningehangaika tu nianguke tu chini na mzae, hapana.
Utaniletea documents. Utazileta leo.
Hiyo mzae ni noma.
Unasikia vile amesema. Vitu zake anataka. Na sitaki tusumbuane.
Kwa hivyo wewe ndio unawekeanga mzae vitu zote.
Kila kitu namwekeanga.
Akirudi Katara na kuachia wewe.
Kila kitu.
Na amekuamini aje hivyo? Sasa wewe
Si ni mkora mwenzake.
Si hata ukora, mimi ndo nilikuwa tu nafanya hizo maerrand zake. Madhe pia alinichukulia kama mtu wake na buda pia, so lazima niwashughulikie.
Umesema hujaongea na mzae kutoka hiyo siku.
Tangu hiyo siku sijabonga. Najisia already tushakatisiana. Madha ndo nilimtumia text lakini pia hakunijibu, so sijui shughuli gani ako nazo saa hii.
Unajua kazi yenye madhe anafanyanga na huyo mzee?
Najua tu kiasi kiasi tu.
Kazi gani unafanya?
Si hizo mavitu zao za kuuza sijui mambota.
Gold hiyo ndo unajua? Daktari, kuna kitu nyuma mtu anafanya waongea ingine?
Nilitaka tu awadhibitishie, unajua sababu mimi ningewaeleza, naona mlikuwa mnaanza kunishuku na nilitaka mwenyewe awadhibitishie kwamba mipango ile alikuwa nayo na mumesikia kutoka kwake, sababu unajua mi huwa nafanya kazi yangu peupe.
Huyu hata hafai kukaa hapa karibu na mimi.
Tayari hizo madasi.
Kumbe kanajifanya na ni mkora.
Tayari si nimeshakueleza tu situation venye iko.
Na utaleta documents.
Ulete tu vitu ya wenyewe kwa uzuri, sijataka tusumbuane tena sababu umejionea. Hiyo ndio.
Uko tayari kutoa vitu nani?
Niko tayari. Venye situation imeenda hivi jo, sidai story kaa hiyo. Sasa nishaingiza baridi.
Ukikataa kuleta jua utashughulikiwa hapa.
Man, sijaisikia kitu kaa hiyo.
Lakini sio poa kwa hali yenye huyu msichana anapitia Mato, mbona mfanya hivyo?
Sasa mimi nilikuwa najaribu kuweka reservation yangu angalau.
Mimi nilikuwa najua siku tukiongea na wewe labda unataka kusaidia, hata uko karibu kusaidia huyu msichana.
Imagine.
Unajua venye mimi najua mzae na hizo mapesa ako nazo, mimi nilijua tu atasort huyu hata bila hiyo shamba ama nini, atamsort kila kitu. So nikaona acha tu nichukue hiyo mbinu angalau nijisort.
Na mbona wewe ungeuliza tu yeye pesa zako kama ulikuwa unamdai?
Mzae hataki kusikiza.
Kuliko kujilipa na unalipa kwa mali yako.
Wewe uko na ile wakati ingine anajifanya ananilipanga kumbe anilipangi. Madhe mpaka ndo anatuma pesa kumbe yeye anipatiangi. Yeye ananiambia nitumie huyu, ndio maana nilikata pia ile ingine nilikatanga yangu. So mzae nimemfanyia fanyia shughuli tu mingi lakini hakuna payment.
Hizo
Pia mimi niko na tumbo na pia niko na nyumba. Unajua nafaa pia nishughulikie hizo mafamilia na vitu kaa hizo.
Sababu si mmeona ukweli sasa. Unajua mimi nilitaka niwaonyeshe tu ukweli, sababu vitu kama hii hata hamungejua. Ndio maana nawaambia.
Unajua mimi sikufikiria kitu yoyote kuhusu Mato. Sikufikiria kitu yoyote kuhusu bro, kwamba wewe unaweza kuwa unafanya kitu kama hiyo. Na sikujua kama uko na hizo documents ukipewa, hiyo title deeds ukipewa kuweka, ulijua ni za huyu ama ulijua ni za mzae?
Mi at first nilikuwa najua ni za mzae, but after machunguzi zangu nikajuanga ni za huyu dem.
Oh, hiyo uchunguzi ulijua kwa muda gani ama venye tumekuwa na wewe?
Vile tumekuwa na mimi ndio vitu zimeanza kufunguka funguka venye zilikuwa zinafaa.
Ulikuwa ushabadilisha?
Ukaamua kuziuza.
Sikuwa nimebadilisha saa hiyo.
Hiyo time huko umebadilisha majina venye tumekuwa na wewe ama unasema aje?
Venye tumekuwa na nyinyi sikuwa nimebadilisha jina. So after hizo
Wacha uongo kwa sababu huwezi niambia ulibadilisha haraka. Juzi tu umebadilisha tayari bado unadanganya Mato.
niko na connection. Connection ndio muhimu. So after niliona mashughuli venye zinaenda nikajua hapa kila kitu inaanguka. Alafu itakuwa ngori. So mimi nikaona acha nijiuzishe.
Title deed unaweza badilisha na siku moja ikabadilisha majina. Na siku moja mbili, si imekuwa juzi.
Huyu ni mkora tu. Huyu ni mkora tu.
Mbona unatudanganya Mato?
Ni kama hajatosheka.
Ni kama ulibadilisha kitambo hivi vitu. Ulibadilisha kitambo.
Na ulikuwa ushajua kwamba ni vitu za huyu mtu, hamkufanya vizuri bro.
Acha sasa nikuambie tu kweli, juu sitaki ngori mob. After mzee alipatianga hizo documents, sikuwa najuanga huyu madam ati ni zake ama nini. So si mimi nikajua huyu mzee anacheza na mimi juu hataki kunilipa lipa. Hiyo hata ni kabla hata nitumiange ile 200. Nikamwacha niende nibadilishe hii moja just in case ikue vitu zianze kuanguka nikuwe at least nimejishikilia. So si ndio after hizo ma meeting na manini after kubadilisha sasa jana leo asubuhi kwanza ndo nimeshuka jana ndo nimeongea na huyu mzee. Kaambia leo asubuhi kama cheki hizo vitu venye atazinunua.
Oh.
So hizo shughuli kwa tufanye leo asubuhi, lakini ame delay sijui wapi.
Mzee ulikuwa unamdai pesa ngapi?
Mdai na unajua hata ni uncountable, siwezi kasema. Juu zile shughuli nimemfanyia jo hapana ni mingi.
Sasa zinatosha hiyo nini kiasi ya shamba ulikuwa unaenda kuuza?
Hiyo shamba ni pesa mingi, iko kwa town pia. So ilikuwa niuze na bado nibaki na pesa yangu mzuri sana ya kukimbia na niishie pale naishia.
Unanyanyasa huyu msichana sana.
Najua jo, lakini sasa kama situation ndio hivyo, mimi nilikuwa najua hizi vitu ni mzee ana handle. So mimi vitu zote zina come to later later later, unajua.
Daktari asante. Unajua sisi hatukujua kwamba huyu kijana ako kwa hii shughuli.
Ndio mimi nilitaka niwekee mambo wazi na muone, lakini ndio tunaanza, sababu kuna mengi huku mbele na naamini nitawasaidia yote, sababu kuna mambo mengine ambayo yamejificha huku mbele na nataka niwachambulie yote, na hata watu ambaye vile walitoka kwa hiyo mkutano ile mlikuwa nayo. Kuna mambo mengi ambayo bado niko nashughulikia. Msikuwe na wasiwasi, kitu ambayo nitataka mkuwe watulivu na wavumilivu, na naamini kila kitu itakuwa sawa na kila mtu atapata haki yake. Msichana wangu usikuwe na wasiwasi, ukiwa na mimi haki yako utapata. Usilie, manyanyaso yako yamefika mwisho. Kitu ambayo naomba tu ukuwe mtulivu na mvumilivu.
Daktari, huyu ni Mato aleta hizo vitu saa hizi ama anazileta lini?
Hiyo vitu na maana nawaambia nataka ni deal na mmoja baada ya mwingine. Mimi nilitaka tu niwafunulie ukweli ili mjue kwamba huyu mtu amejificha katikati yenyu si muungwana. Nataka tu niwaonyeshe picha kamili yake. Sababu ni mtu ambaye anajifanya kuwa rafiki yenyu na nilitaka niwaonyeshe si mtu kamili, na naamini mimi kila kitu nitashughulikia na msikuwe na wasiwasi.
Sasa ndio nilikuwa nauliza ni kwa sababu yeye ndiye ako na title deed. Analeta saa hizi ama?
Najua sasa alishabadilisha kitambo na muhusika kamili ni huyo mzee, mzee John, na mpaka John akue ndio walete hizo vitu pamoja.
Oh. Sasa hiyo ni lini? Saa hizi ama kesho?
Hiyo tutashughulikia kesho. Kesho shughulikia hiyo mambo yote. Nimetaka tu leo niwapee ufunuzi kidogo ili mkae mkijua.
Sawa sawa. So, hey, director kata hiyo.